Gusa. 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 Vipi mwanangu?
Vipi je?
Hivi unaishi maeneo haya?
Ya, mimi ndo naishi mtaa huu.
Hatuonani ndugu yangu.
Kitambo sana ndugu yangu.
Vipi tena mbona kinyonge afu sikuelewi kujichoni?
Ni story ndefu. Ni kwenye harakati za utafutaji mali na utajiri. Kuna sehemu nilielekezwa, nikaambiwa nikienda huko nitamaliza matatizo yangu yote. Ni kweli nimeenda na nimefanikiwa kiasi chake, lakini nilikutana na changamoto, nilikosea masharti. Ndio unaona hali yangu kama hivi hapa.
Sema nawe umezidi. Toka shuleni ulikuwa hivi hivi yani. Kupewa mahesabu unashindwa. Unakosakosea tu masharti. Sikia sasa, ni sehemu gani mimi niende?
Utaweza kweli?
Mimi naweza. Wewe si unaona hapa mtaani nahangaika tu. Eh? Sina kazi yoyote hapa.
Sawa. Kuna msitu unaitwa msitu wa Ngende. Ujitahidi tu ufike huko. Ukishafika huko utakutana na maelekezo yote mpaka utamuona anayetoa utajiri.
Msitu wapi?
Msitu wa Ngende.
Ngende. Oa, sikilizia majibu. Mimi naibuka kule. Wewe umeshindwa?
Amekuja kufanya nini huyu kijana kwenye msitu wa Ngende? Msitu wa utajiri.
Anahitaji utajiri huyu mkuu.
Unahitaji utajiri?
Ndio.
Utayaweza masharti?
Naweza, ndio.
Utajiri una mambo mengi sana. Utaweza masharti?
Ndio.
Vinywele viwili. Weka chini hicho chungu. Umekiona hicho kisu ndani ya chungu?
Ndio.
Chukua hicho kisu. Ukielekezee kwenye chungu, ishara ya kukichoma. Vinywele viwili. Tunakwenda kuifanya kazi yetu ya kumpa utajiri. Kijana, tukikwambia choma unachoma, sawa? Pasha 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 pasha. Pasha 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 pasha. Pasha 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 pasha. Pasha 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 pasha. Choma!
Si mamangu.
Mwanangu, una shida gani mwanangu? Yaani kuniua mimi mama yako kwa ajili ya utajiri? Mbona mimi baba yako nimekuta maskini mwanangu? Kitu gani mwanangu? Nimekulea kwa tabu, umesoma kwa shida. Shida gani mwanangu na kukumba ya dunia? Haya maisha mwanangu ya dunia tu. Ni kitu gani mwanangu eh?
Unadaika na nini? Unadaika na uchawi mwanangu? Mimi mama yako nimekukosea nini? Mama yako wa pekee. Ukinipoteza mimi utapata mama gani mwanangu? Mama mmoja tu duniani mwanangu. Hakuna mama mwingine. Utabadilisha dada wa yali, mama wa yali, lakini mama yako mmoja tu. Naweza nikasimama mwanangu. Acha vitu hivyo mwanangu.
Choma!
Haiwezekani mwanangu. Mungu wangu. Yesu wangu. Mtoto gani? Mwanangu mwenyewe. Mungu wangu. Yesu wangu. Nitoke gani? Mwanangu mwenyewe. Kwa jina la Baba nakemea ndoto hii. Ndoto hii. Mwanangu mwenyewe. Lala. Ulokoamka, naomba usimame katika hili. Mwanangu mwenyewe nimemzaa tumboni miezi 9. Haiwezekani. Hapana baba, naomba usimame na mimi.
Choma, wewe unataka utajiri. Choma!
Mkuu, najiona mimi kwenye chungu.
Eh?
Ataniua huyu mimi.
Unaonekana wewe kwenye chungu. Hey, wewe. Mbona unataka kuniulia kijakazi wangu? Inaonekanaje unaonekana kwenye chungu? Kijana, leo kuna tatizo la kiufundi. Fanya uende, mtandao unasumbua. Nenda uje siku nyingine, tutaifanya kazi yako. Fanya uende. Uje siku nyingine.
Mungu wangu, naomba ulipo, naomba usimame, uangalie uzao wangu. Hawezi kunifanya kitendo kama hichi. Baba yangu, naomba mbinu ya mbingu zote ziamke kwa jina la Yesu. Navunja kama ni uzazi wangu, kama shetani amepita, kama baba, naomba usimame katika neno hili. Naomba baba, naomba usimame mimi na mwanangu. Naomba kizazi changu, haiwezekani kabisa. Yesu baba yangu, naomba liwe huko huko, naomba usimame na mimi, usimame na mfuko wangu, naomba usimame na tumbo langu baba. Naomba kwa jina la Yesu washindwe, apite kabisa. Mungu wangu baba, naomba usimame katika hili. Mungu wangu, mwanangu mwenyewe, naomba. Nimemkosea nini mimi mwanangu? Nimezaa tumboni miezi 9. Leo hii baba naomba usimame. Baba naomba usimame. Baba naomba uzazi wangu uangalie. Naomba niangalie kokote ninakoenda. Baba naomba niangalie hapo ninakokaa.
Haijawahi kutokea hii.
Mkuu, inaonekana tuna maadui wengi. Inabidi tuwe makini, la sivyo tutapoteza uhai wetu.
Sasa si angekuua? Unaonekana kwenye chungu, angekuchoma ungekufa kijana wangu. Haya ni maajabu. Angekuua kijakazi wangu, na wewe angekuua, ungeenda motoni moja kwa moja, na hicho kipara chako kinavong'aa kama ukuni uliokauka, ungeenda kuchoma motoni, ungefanywa kuni na vinywele vyako viwili kama kangalo. Mimi mwenzako nikifa naenda peponi na kula kuku kwa mlija, kwani shetani akizeeka anakuwa malaika. Mimi ni shetani jitu la motoni, nikizeeka nakuwa malaika, na nimeshazeeka. Umeona mimvi? Mimi ni peponi moja kwa moja.
Baba yangu, mwanangu, mwanangu, Mungu wangu. Oh, wao baba, wao mwanangu. Mwanangu. Ni wewe kweli mwanangu? Siamini kama ni wewe baba yangu. Kweli? Wao mwanangu. Wao Mungu wangu. Mungu akuweke mwanangu. Mwanangu uwe na maisha marefu. Mwanangu, siamini. Siku ya leo nimeota ndoto mbaya mwanangu. Sijui kama ingekuwaje mwanangu bila kukuona. Babangu, Mungu wangu naomba unisaidie. Twende kwanza nyumbani mwanangu.
Bora nife.
Acha, acha. Mpendwa, katika jina la Bwana. Ni kwa nini ulichukua mamlaka kutaka kujitoa uhai wako? Na aliyekuwa mwenye mamlaka hayo ni Mwenyezi Mungu pekee.
Mtumishi,
Naam.
mimi na masaibu mengi sana yamenikuta. Ndio maana unaniona nipo katika hali hii. Imefika wakati sasa nimechoka. Hapo mwanzo kabla sijawa hapa, nilikuwa natamani sana kuwa tajiri na niwe na mali nyingi. Kuna mtu alinielekeza niende kwenye msitu wa Ngende. Nilibahatika kufika huko na nimepata utajiri, lakini masharti niliyopewa ni makali sana, na ndio yamepelekea mimi mpaka sasa kuwa katika hali hii kama unavyoniona. Wametoa jicho langu kimazingira, na hiyo tu haikutosha. Wamekuja wamenitoa nyeti zangu kwa nguvu za miujiza, na wakulizika, wakaja wakamuua mamangu mzazi.
Mlikuwa mnajifanya wajanja sana. Sasa leo mtakiona cha mtema kuni. Mlizitesa sana maiti, na nyinyi leo imefika kikomo. Lazima mufe na kuzifuata maiti kule zilipokuwa. Hiyo ni lazima.
We bidada, unajifanya una kielele. Nyinyi hamtuwezi kwa chochote.
Na ninapitia mengi, na wanataka kila siku nipeleke damu ya mwanadamu. Kwa hiyo nimefanya mauaji mengi, na nimefikia kiasi kwamba najiona kwamba mimi sifai tena katika ulimwengu. Mtumishi, mimi naona bora nife.
Usifanye hivyo. Kufanya hivyo ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kila aina ya jambo, na si kujichukulia maamuzi kiasi hiko na kujikatisha tamaa. Mungu hapendi hivyo. Kwa hiyo naomba kwamba tutamuomba kwa pamoja.
Mna hamu ya kufa mapema eh? Leo ama zenu ama zetu, lazima tuwaue. Tunawateketeza kabisa. Matango nyie, nyanya, pilipili hoho, kitunguu, lazima tuwaue.
Unaniongelea mtapia mlo? Leo lazima nionyeshe.
Baba, kwa mamlaka yako namshusha kijana huyu mbele yako na kumtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuomba mtakase kijana huyu, na tunaenda kuvunja kila aina ya mamlaka zilizopo tofauti tofauti katika misitu tofauti tofauti, katika misitu ya Ngende na katika kila mamlaka aliyoingia kijana huyo. Tunakuomba kila aina ya kiungo kilichotoka katika mwili wake, basi tunakuomba Baba ukirejeshe na kiweze kuwa sawa. Tunakuomba Baba mrejeshee jicho lake na kuweza kuona ya dunia. Baba, tunaomba kila kilichotoka kwa binadamu huyo kirudi katika mwenendo wake. Naomba Baba mrudishie jicho lake na aweze kutazama mambo ya dunia. Pia Mungu Baba, nakuomba rudishie sehemu zake za siri zilizotoka kimiujiza, na tunavunja kila aina ya vitu vibaya na mapepo mabaya ambayo yametupiwa kijana huyu. Tunakuomba Baba, kijana naomba atazame na aone ulimwengu wako Baba. Tunakuomba Baba, mpe jicho lake na kuweza kuona.
Mchungaji,
Naomba.
naona mchungaji. Asante sana. Asante. Na sehemu zangu za siri zimerudi.
Sijali.
Asante.
Asante.
Asante sana mchungaji.
Hakika ni nguvu za Mungu.
Nashukuru sana mchungaji.
Hakika hizo ni nguvu za Mungu. Basi Mwenyezi Mungu wetu tunaomba ainuliwe na aendelee kututendea kila aina ya jambo. Basi tusiache kuomba tena kwa ajili ya nguvu zozote ambazo zitakuwa kinyume. Tavunja hizo nguvu. Basi haina shida, tunaomba tukapoomba tushikane mikono na tuombe kwa pamoja.
Mungu Baba, basi tunakuomba Baba utushushie damu ya Yesu na kuimwaga katika misitu ile ya Ngende na kuwapiga kila aina ya washirikina ambao wako katika misitu ile. Tunajaribu kupiga kila aina ya pepo na kila aina ya mamlaka ambayo wanaitumia watu wale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba tunakushusha na tushushie neema yako, na naomba uwapige watu wale waliokuwa katika misitu ile. Baba tunakuomba ushuke, Baba tunakuomba ushuke, Baba tunakuomba upige misitu ile, tunakuomba upige kila aina ya washirikina waliokuwa wanatumia nguvu hizo kumuingiza kijana huyu katika mamlaka yale. Baba tunakuomba utushushie neema hiyo. Basi tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga kila aina ya misitu na tunapiga huko msituni.